Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Sadaka, nimekuambia kuna sadaka za hiari anazozitoa mtu kwa kupenda kwa moyo wake. Moyo unakusukuma kupenda kumtolea Mungu. Mstari wa 14, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Sema, lakini mimi ni nani? Kwa sauti kabisa, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Anasema, kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Sikiliza maneno haya, mimi ni nani? Maana vitu vyote ni vyako, hata sisi wenyewe ni wako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea wewe Bwana. Haleluya! Kwa hiari ya moyo, moyo wa hiari. Sema amen. Unapomtolea Mungu kwa hiari, bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kubembelezwa, bila kushinikizwa, ile ndiyo ibada inayompendeza Jehova. Haleluya! Maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Sema amen. Haleluya! Anasema sisi ni nani hata tukutolee vitu vyote hivi kwa hiari? Maana sisi ni mali yako, vyote tulivyo navyo vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Haleluya! Sema, fedha na dhahabu, nchi na vyote vijazavyo, na mimi mwenyewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ninapotoa hakuna nilichomtolea Bwana, maana mimi ni wa Bwana, pesa ni za Bwana. Sema amen. Ngoja niwaongezee andiko. Sema kutoa kwa hiari.
Kutoa kwa hiari.
Mstari wa 17. Angalia pale mstari wa 17. Anasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu mioyo, nawe wapendezwa na unyoofu. Nami katika unyoofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Hili andiko ni kigogo. Anasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu mioyo. Sema, nawe wapendezwa na unyoofu. Nami katika unyoofu wa moyo wangu nimekutolea yote haya kwa hiari yangu mwenyewe. Anasema, nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakitoa, wakikutolea kwa hiari yao. Umeona, hiyo ndiyo ibada. Unapomtolea Mungu kwa hiari, kwa moyo wa furaha, hiyo ni ibada inayogusa moyo wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa kupenda kwake alituzaa. Alituzaa kwa aina gani? Alimtoa mwanaye wa pekee. Unajua kwa nini Ibrahim anaitwa baba wa imani? Kwa sababu imani inapimwa katika upendo, na upendo unapimwa katika kutoa. Biblia inasema watoto wadogo, msipende kwa neno na kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Au ndugu yako akiwa muhitaji wa riziki ya dunia, maanake ana njaa, hana chakula cha kulisha watoto wake, akakuijia na wewe ukamzuilia huruma zako, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yako?
Amen.
Ibada ya mwabudu Mungu halisi inapimwa kwenye utoaji wake. Sema amen, haleluya. Kwenye utoaji.
Usiseme mimi ni mwanafunzi. Kwani hela ngapi umepewa na babako? Hata kama ni mwanafunzi wa chuo, hela ngapi unapewa na serikali za mikopo zile? Na ile pesa ya mkopo, kama wewe ni mwanafunzi,
itolee
mbele za Mungu.
Sema amen. Anasema mimi ni nani na watu hawa ni nani hata tukutolee hivi
kwa hiari? Ala, kwa hiyo kumbe, unajua hiki ni kitu ambacho Daudi
anashangaa kuona huu uwezo wa watu kutoa kwa hiari umetoka wapi? Kwa hiyo kumbe ni jambo la fahari mbele za Mungu mtu anapotoa kwa hiari. Na Ibilisi anajua kabisa ukitoa huku unanung'unika, huku unalalamika, huku hujapenda,
hutabarikiwa. Anajua ukitoa kwa kufuraha,
kwa pendo, kwa moyo, hiyo ndiyo baraka yako. Sema amen, haleluya. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Korinto wa pili sura ya 9, uone hapa. Wakorintho wa pili 6 mstari wa Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6, angalia. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sema, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Rudia nyuma yangu. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Umesikia maneno?
Ukunjufu, kwa moyo ulionyooka, kwa moyo safi. Maana apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Naye Mungu Mwenyezi anampenda mtu yule atoaye kwa moyo wa ukarimu. Sema amen. Maana Biblia inasema tena, ndugu zangu, naomba muelewe, msiache kuwakirimu wageni, kwa sababu wengine walikaribisha malaika, walikirimu malaika bila kujua.
Ndio maana hata tunapofanya mkutano wa kiangazi, tusipende mtumishi wa Mungu aje hapa ahubiri siku zote atakazokuwepo hapa, alafu tukamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, umemtumikia Mungu. Nilikuwa napata ushuhuda wa mhubiri mmoja wa kitaifa, alienda kuhubiri mkoa fulani. Kwa hiyo wao kwenye akili zao walikuwa wanajua wahubiri wiki nzima wakati anahubiri hali. Kwa hiyo wakawa wamempangishia chumba, wamempa chumba pale. Akitoka kwenye mkutano wamekemea pepo, jasho limemtoka, wanampelekea maji bafuni. Anaoga, anafikiri labda ataitwa njoo upate supu. Wapi? Siku ya kwanza.
Siku ya pili akaenda kuhubiri, na yeye ni ugenini, haulizi jamani.
Biblia inasema atoae kwa moyo wa ukarimu atavuna kwa ukarimu, lakini apandaye haba atavuna haba. Maana tunapowakirimu wageni tunamkirimu Jehova, tunapowahudumia watumishi tunamhudumia mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya!
Unajua siku ya tatu amemaliza kuhubiri, sasa mwili unatetemeka, wakampelekea maji ya moto bafuni. Ilipofika asubuhi akaambia watumishi wa Mungu, ngoja nitoke toke nione mji wa kwenu ukoje. Kwa alipofika kule ndo akaangalia kushoto hakuna mtu, kulia hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, akaingia kwenye kibanda cha mamalishi ndo akanywa chai. Siku ya mwisho ya mkutano ndo anamtengea sasa, wamepika kakuku. Karibu mtumishi wa Mungu, pole kwa kazi. Eti siku sita hubiri na njaa, maana pepo hazitatoka. Mhubiri wa kanisa letu hili.
Sema amen. Wako wachungaji wasio na ufahamu, lakini Biblia inasema kila anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa hiari, baraka ni yake, fadhila ni zake. Lazima neema ya Mungu iambatane na maisha yake. Kwa nini?
Kwa sababu ndio moyo wa Mungu.
Kutoa
Mwambie mwenzako, mgeukie, mwambie ndugu
yangu, una habari? Kutoa ndio moyo wa Mungu.
Ukitaka kugusa moyo wa Mungu, toa. Wewe waeleze. Na hii haijalishi anayetoa ameokoka au hajaokoka, kubarikiwa ni lazima. Kwa sababu hiyo ni
Kristo. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile mnachotoa ndicho mtakachopimiwa. Kipimo kile unachopima kitajazwa, kitashindiliwa, kitasukwasukwa mpaka kimwagike.
Kama unatoa kwenye kijiko cha chai, na wao watakutolea kwenye kijiko cha chai, watashindilia kile kijiko, kitamwagika, alafu watakupa.
Kama unatoa gunia,
Mimi ngoja niwaeleze, siku zote mwe mnayashika maneno yangu ninayowafundisha. Mimi niliposimama hapa nikasimama nikiwa serious kwamba napanda debe mbili, nilikuwa nimebakisha debe nne, nikagawana naye kati kwa
kati mbili,
na nikasimama nikasema mwaka huu nitavuna kuliko mwaka jana. Mwaka huu nisipopata gunia zaidi ya 25 mtaniambia. More than 25 bags
of maize. Hallelujah. Lazima. Kwa nini? Nilipanda, niliwapa watu vitu, lazima nipewe vitu kwa kipimo kile kile cha kujaa, cha kushindiliwa, cha kumwagika, cha kusukwasukwa. Haleluya! Toa upokee. Toa ufanyeje? Upokee. Amen. Sadaka ya hiari.
Kuna sadaka nyingine, nitafundisha sadaka aina tatu tu leo. Kama muda utatosha naongeza na yani. Sadaka Nyakati wa kwanza 29 mstari wa kwanza unaweza kuona pale. Sadaka ya ujenzi.